Haya sasa tunanguruma. Unaposikia sauti hii, fahamu ndo sauti ya baba la babas DJ Alikani mitamboni. Yes sir. Hii wanaita fupi tamu. Ukisikia fupi tamu manake ndo hii. Ase kaa fresh chuma ndo kama hivi. Wanakiita hiss, the sound of snake. Yaani unaposikia mwindi amesema hiss, yani manake ni ule mlio nyoka ambao anatoaga hiss au sauti ya nyoka. Baba ni bonge la picha, ila kama una roho ndogo weka kushoto, tuachie sisi wenye roho ngumu ambao tunaangalia picha hii mchana. Usiku mimi mwenyewe usiangalie, utaki au? Hey, ni hatari. Kaa vizuri kabisa kuangalia bonge la filamu hii inatoka Foundation Family, nikiwa na Baba Merinda, bila kumsahau niko na mkali wangu nguvu namuita Battle Boy pale Kijenge juu. Tunakupa burudani na huu ni ule wa saa burudani. Niko na pia matelefoni Arusha stendi pale, Mamwenda Movies pale Dodoma. Niko na Papa Arsenal Maison Fresh, anaitwa Maison Fresh, anapatikana kule pande zile za Congo, sehemu inaitwa Butembo. Bila kumsahau sehemu inaitwa Komanda, bila kumsahau Papa Arsenal pande za Beni na wadhamini wengine wengi waliotuandalia picha mzuri kabisa. Hii hapa wanaita fupi tamu, inaitwa Hiss, yani ni fupi tamu. Ça va bien, ça va bien. Bila shaka ni katika ule wasaa burudani kusonga mbele na vile vitu bora, vitu roho napenda, nikizidi kuwakilisha zaidi moja kwa moja katika burudani hii. Hapa ni chuma kinono, chuma kizito. Yes, tunazidi kuwakilisha kama kawaida katika zile mbili tatu. Hii hapa ni bonge la picha ikiwa naletwa kwako na The Voice DJ Alkani. Niite baba la babas, sauti ya Kongo, sauti ya Tanzania, sauti ya Kenya, sauti ya Burundi, sauti ya Afrika Mashariki, nikiwa na pesa shrofu kama kawaida. Hey, mambo yanakwenda safi sana.
प्राचीन भारत
Rachim Barat. Basi chote naanza na hadithi kabla yani utangulizi.
के लिए कथाओं की रचना की गई।
Anasema huu ni wakati ambao mashujaa wengi sana walionekana, lakini katika msitu mmoja ambao waliuita Ghats Jungle. Ghats Jungle. Hiyo ikiwa ni BC 2300.
संतान प्राप्ति की देवी के अंदर होती है।
Basi anasema upo msitu ambao ulikuwa unauita Ghats. Huu msitu kulikuwa na hao wanaitwa Nagmani.
नाग
Nagmani maana yake ni binadamu nyoka.
के नाग को बंदी बनाकर
Inasemekana kuna mtu alikuwa na ushahidi kuhusu Nagmani, kwani kulikuwa na mzee mmoja ambaye kazi yake ilikuwa anakamata nyoka katika msitu huu. Wengine walitumia kama chakula, wengine walitumia kama kuwaabudu. Lakini siku moja yuko mzee alihudhuriwa vibaya sana. Baada ya kuhudhuriwa, mtoto wake ndiye alishuhudia hili kwamba msitu una binadamu nyoka ambao Wahindi wanaita Nagmani.
मतलब ये है कि निर्माण या विध्वंस की शक्ति
Basi inamaanisha pengine wengine waliwatumia kama miungu ya kuwapa nguvu. Akasema nini? Nagi, nagi, nagin. Kila mmoja akawa amesikia kwamba binadamu nyoka. Huwezi amini watu kusikia vile, kila mmoja alipata mshtuko wa ajabu sana. Sio wajawazito, wengine wakajikuta wanatokwa na damu nyingi sana, wajawazito hao. Hali ikawa ni tofauti baada ya kupata taarifa zile. Hiyo yote ni utangulizi wa picha nzuri sana hii hapa, wanaita hiss. Hiss, hiss manake ni ule mlio wa nyoka. Hiss, hiss, hiss nyoka anavyolia. Ni Ghats Jungle, India. Hii ni present day, ni siku inayofuata katika msitu huu wa Ghats.
मुझे brain cancer है, फिर भी मैं रेस के घोड़े की तरह
Jamaa anasema mimi ninaye kansa ya ubongo.
Idiots! मुझे नाग पकड़ना।
Sasa anachotaka ni mnikamatie nyoka. Huyu ni bwana ambaye jina lake wanamuita Mr. Stage au Dr. Stage. Dr. Stage ilikuwa ni mtu kutoka mataifa ya nje, ila yeye ni mzungu. Alikuja hapa kwa ajili ya kupata kuna nyoka anayewatafuta.
बदल के आएगी। ये plan
Anasema mpango wangu lazima ukamilike. Nachotaka ni kuwapata nyoka wawili, yani nyoka wa kike na wa kiume. Yeye Ameathiriwa na kansa hiyo, aina ana kansa ya ubongo.
हमारे पास 6 महीने हैं।
Anasema una miezi 6 tu ili wewe upone. Sasa bwana, kwa sababu wana matatizo ya kansa ya ubongo, wanadai kuna nyoka anayewatafuta. Hasa yuko binti ambaye ni nyoka ana nguvu kubwa sana, yeye anamhitaji. Akimpata huyo, pengine anaweza akapona yeye. Msako mkali ukiwa umeanza, Mr. Stage au Dr. Stage Professor akishirikiana na vijana kutoka katika sehemu hii ya misitu hii, yani vijana maarufu wanaotambua msitu vizuri, ili kuwakamata nyoka fulani wawili ambaye inasemekana hao ni Nagmani, yani nyoka wa kike na wa kiume ambao ni nyoka binadamu. Hii jambo lina ushahidi wowote, lakini yeye alihitaji kufanya hivyo kuwakamata, kwani yeye amesoma katika vitabu mbalimbali na historia ya msitu kama huu kwamba una watu wao. Msako ulikuwa ni mkali, lakini baadaye walifanikiwa kuwaona nyoka wenyewe wawili hao hapa, wakati walikuwa katika tendo la ndoa. Yaani nyoka hivi ndivyo wanavyofanyaga mambo yao wakati wao katika mahaba mazito. Professor Stage ndiye alikuwa anahitaji nyoka hao, wengine wanawatukuza, wengine wanawala. Yaani sasa nataka nikamatie hao nyoka.
नहीं कर सकता।
Naogopa, siwezi kufanya kitu kama hichi. Kama shika. Kamshindilia kwanza kisu ya mdomo, kamuua mmoja,
नहीं, गोली मत चला कर।
mwingine akakimbia. Si ana tatizo la kansa ubongo Mr. Stage. Sasa akachukua kile kisu akamwambia, na wewe
मुझे वो नाग चाहिए।
nataka wale nyoka pale. Sawa sawa mheshimiwa, nimeelewa. Bwana akakubali ili amkamate nyoka mmoja wapo katika, yaani akamate ile nyoka wawili, lakini nyoka mmoja akawa amemuona.
मैं कितना मजबूर हूँ डॉक्टर। उसको लेके आ motherfucker.
Niletee huyo hapa pumbavu. Mmoja akawa amemkamata na mwingine akawa ametoroka. Yaani nyoka mmoja wapo akawa amemkamata, yaani akamkamata nyoka wa kiume, lakini wa kike akawa amekimbia. Angalia, alikuwa anahitaji nyoka wote, haswa haswa nyoka wa kike. Mheshimiwa,
वो अब हम सबसे
huyu binti atakuja kwa ajili ya unyi sisi sote, yaani atakuja kusambaratisha familia zetu. Kwa ni bora mimi nijiue tu. Huyu binti atalipa kisasi kwa hili, yaani nyoka wa kike atalipa kisasi. Mwisho bwana alipiga risasi na kujiua. Professor Stage akabaki peke yake. Jamaa sema I will drive myself, yaani hili nitaendesha mimi mwenyewe. Nyoka wa kiume amempata, ila nyoka wa kike ndiye ametoroka. Yeye anahitaji kwa sababu zake maalum Professor Stage. Basi kama nilivyokuambia, wengine wanaabudu nyoka kama hao aina ya cobra. Wakati katika hekalu moja wanapoabudu miungu yao ya nyoka, kulikuwa na ibada inafanyika. Wakati ibada inafanyika, yule nyoka wa kike sasa huku anatoka katika umbile la nyoka kuelekea katika umbile la binadamu. Da, hapo ndipo utapoamini kwamba kuna nyoka huyo wa kike, yani kuna nyoka ambaye ni binadamu. Kumbuka ni movie tu jamani, kwa tena taratibu, ila kama una roho nyepesi usiangalie. Hii picha imechezwa na wakali wengi wengi kibao.
Good.
Iko mtu anaitwa Irfan Khan.
Pandey. चलिए मैं आपको शुभकामनाएं देना चाहूंगा होली की।
Anaitwa Irfan Khan. Mungu amlaze mahali pema peponi. Ili pia tunaye binti mmoja bomba sana
मिलो हिलो और ऐसे भी आज सभी
ambao anamuita Malika. Huyu ndo Irfan Khan. Yeye ana mke wake anampenda sana ambaye jina lake anaitwa Maya.
Promise me.
Maya, niahidi mimi.
हो या लड़की हो।
Kwamba utazaa mtoto wa kike au wa kiume. Hey! Huyu ni Irfan Khan, kwa jina la picha anaitwa Inspector Vikram, ni askari. Sasa huyu ndiye mke wake, unaambiwa mara kwa mara anaposhika ujauzito, huyo ujauzito huo unaharibika. Sasa akawa anamuita Maya.
Maya,
Maya
जल्दी आ जाओ।
anasema leo nataka uchelewe. Hey, Maya iko bafuni huko, lakini anaonyesha ujauzito ushaharibika, damu zinamtoka, maana ujauzito umeharibika.
Please.
Maya, naomba ufungue mlango tafadhali. Se,
I love you Maya, I am in love with you Maya, मेरी जान।
Nakupenda Maya, nakupenda na wewe Maya.
Maya, हम दोबारा कोशिश करेंगे बच्चे के लिए माया।
Maya, niambie shida nini huko? Ataka kujua kuhusu tatizo la Maya, ila kiufupi Maya ujauzito wake uko umeharibika. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Binti akawa ndani analia peke yake, kutaka mume wake ajue ile, lakini mume wake alishaelewa kwamba tatizo gani la msibu mke wake. Kila akijaribu kushika mimba, mimba inaharibika. Ah. Huku ni mjini India, mjini Mumbai pembezoni. Lakini upande wa pili sasa, kwa yule mwanamke ambaye ni binadamu nyoka ambaye alizalia mume wake alikamatwa na yule Professor Stage, anatoka katika umbile la unyoka kuingia kwenye umbile la binadamu. Hutaamini, cheki kwanza mzee. Kwa anajivua magamba namna hii. Kana roho ndogo mimi sipo nayo. Basi Inspector Vikram ana mama mkwe wake bana. Mama mkwe huyu ni shida.
ओ बच्ची, बाहर जा रही हो?
Mwanangu wewe uko ndani hutaki kutoka eh? Mama mkwe wake kibonge.
और अब देखो,
Akawa unajiona mzuri sana wewe.
है ना, देखना छोड़ दी।
Hebu angalia hali yako.
तो
Wacha kuniangalia kwenye vioo.
का दामाद हूँ आप।
Maji, unajua mimi ni mkwe wako eh? Mimi ni mtoto wa mke wako, yaani mimi ni mtoto wako pia. Ni mtoto wa mke wako. Wa mwanao, mimi ni mume wake.
Ravan ही शादी कर।
Sawa, lakini ni shetani tu.
मेरी बात मान, मेरी बात मान।
Kuna anayenisikiliza kwenye nyumba hii?
Ravan ही प्यार।
Takuwa na shetani tu. Yaani shetani ndo atawapenda nyie. Mama anaropoka tu. Watu kule nje wanasherehekea, lakini mke wa jamaa ana huzuni kutoka mimba imeharibika. Kama nilivyokuambia, huyu binti ndo binadamu nyoka mwenyewe. Jina lake anaitwa Malika. Malika kashatoka kwenye hali ya ujoka, sasa ni binadamu, iko uchi wa mnyama. Ha. Tembo yenyewe wanapiga kelele, sio mchezo. Ni katika msitu wanaoita Ghats. Ghats jangwa. Ghats jungle, and jungle ni msitu. Janga. Binti hapo kama nilivyokuambia anaitwa Malika, sio binadamu wa kawaida kama unavyodhani. Mwake amekamatwa na Professor Stage. Yeye hapo alipo yupo peke yake, na alikuwa anaishi na mume wake katika msitu wao peke yao, lakini mume ametekwa na Mr. Professor Stage. Sasa binti kwa sababu tayari yeye yupo hai na chakula chake kikubwa sana anakula mayai ya mamba. Yaani chakula chake ni mayai ya mamba. Ndio mzazi wake.
Taki au sasa yeye hilo yai anameza zima zima. Tazama Malika alilimeza lile yai namna hiyo, vupu zima zima. Huyo ndiye Nagmani Malika. Sasa katika maeneo haya, katika mto mmoja kulikuwa na mabinti ambao walikuwa wanaogelea. Sasa wakawa wanaanika nguo nini. Sasa na yeye akawa anaangalia, anaona kuna binadamu kama yeye. Kwanza mwenyewe anajishangaa, anajishika hadi nywele nini, akaiba nguo ili avae afanye kazi ya kumtafuta mume wake. Kwa Professor Stage, mzee mwenye umri karibu miaka 60 na yeye ana tatizo la kansa ya ubongo, lakini anahitaji kuwapata wanyoka ikiwa na sababu zake. Ana miezi 6 tu ili apone kansa ya ubongo. Hii ni picha ya kitaalamu napigwa na mtaalamu. Tuna episode ya pili hapa.
अब मैं भी तुम्हारे जैसा देख सकता।
Mimi nakwambia usikose sehemu inayofuata. Hii hapa tunaunganisha. Lakini nazidi kuwakilisha na wakali wengine kibao nje na ndani ya Tanzania. Nikiwa na wakali wangu kibao pale DRC Congo, ambao wanazidi kuona na mimi bega kwa bega sana. Pamoja sana naambia wadau, Mazon Fresh, mambo ni safi kabisa. Tupo pamoja. Papa Arsenal, Delo Movie, bila kumsahau mkali wangu nguvu sana, wanamuita Aga Kelvin. Huyu ni producer wa mambo ya video. Ukihitaji mtaalamu wa mambo ya video unampata bila shaka. Tunaunganisha.